Terrio Monster.
Founder kama Founder, karibu sana King Villa TV, lakini pia karibu tena kwa hapa kwetu. Labda kipi ambacho kwanza unacho kwanza cha kusema au cha kuambia mashabiki zetu?
Da, mimi cha kuambia tu tuseme kwanza nimeshukuru sana kwa sababu mpaka nilipofika hapa bila support yao haingewezekana. Kwa hiyo nimeshukuru sana na pia nimeshukuru media zetu za hapa. Ndio.
Labda Founder ni msanii wa aina gani kiasi kwamba kwa sasa tunamchukulia kwa ukubwa fulani hivi? Ni ukubwa gani ambao kidogo kwa upande wako unahisi kwamba unao mpaka sasa?
Ukubwa wangu ni vile ambavyo tu nyie mnanichukulia. Yeah.
Sawa, kitu ambacho kidogo ningetamani kukifahamu kutoka kwako, kwa kuwa muda ndio hivyo tena. Founder ametoka pale kujielekeza Wasafi penyewe. Ningetamani kupata historia fupi kuhusiana na safari yako ya kwenda kule, ulivyofika, kiasi kwamba ukaja kufanya mambo fulani hivi ambayo kidogo tumeyaona ni ya kitofauti sana. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo ni siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana. So nipo na mgeni wangu ambaye ni rasmi Founder TZ. Napiga naye mastori mawili matatu kabisa kuhusiana na issue zake, haso zake, safari yake ya muziki, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho ulikuwa haukifahamu kutoka kwake. Founder, karibu sana, lakini pia kitu ambacho ningetamani kukifahamu kutoka kwako labda ni neno lolote kuhusiana na washabiki hao wa muziki wako.
Da, mimi nawashukuru sana na nawapenda sana mashabiki zangu wote ambao wanazidi kunifuatilia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support ambayo wamenichangia, kwa sababu bila wao haingewezekana.
Haingewezekana. Kitu ambacho kidogo ningetamani tukizungumzie kwa kuokoa muda ni kuhusiana labda na safari yako kipindi kile unajitokeza da penyewe pale kwenye kutoka huko, ilikuwaje? Kitu kama na iko mapokezi?
Da, mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Kwanza mimi sikutegemea. Yeah, mimi nadhani tu utakuta pale Founder anachukua tu tuende, lakini nishangaa tu nimepokelewa kama tuseme mkubwa fulani. Nikasema mimi nimeshakuwa mkubwa. Unasikia? Kwa mapokezi yalikuwa ni mazuri sana.
Mtu ambaye kidogo kwa upande wako unaweza ukawa ulikutana naye kwa mara ya kwanza kipindi kile unaingia pale WCB, anaweza akawa alikuwa ni nani?
Msanii au
Msanii mfano?
Msanii tuseme ni Mondi. Ndio.
Labda ulimuona Mondi kwenye mazingira gani?
Nilimuona tu anapita.
Hajakwambia chochote, hujamwambia chochote?
Hamna kabisa.
Lakini pia kwa pale kutakuwa na vitu fulani hivi ambavyo kwa upande wako utakuwa umejifunza kuhusiana labda na mazingira. Ni kipi ambacho unaweza ukawa kama umekipenda kwa mara tu unaingia pale?
Kitu cha kwanza ambacho nimekipenda ni kwanza kufika pale kwanza. Kwa sababu mimi yani tuseme nilikuwa napenda sana. Iwe hivyo. Kwanza sikuwa natarajia kama nikafika pale, lakini kwa nimependa sana. Ndio.
Kwa mazingira yale labda ni kitu ambacho unaweza ukawa kama umekiona cha kitofauti hivi labda kwenye kufika pale tofauti na vitu vingine.
Mazingira ni tofauti. Ndio.
Kwa msosi kama msosi gani hivi ambao kidogo kwa upande wa Founder anaweza akawa alikuwa anatumia sana sana?
Kule tuseme nilikuwa napenda sana wali, ni wali tu.
Wali nyama.
Wali nyama, marage.
Sawa bana.
Fresh.
Mchicha. Sawa bana, kitu ambacho kidogo ningetamani tukizungumzie kwa machache kwa kuwa muda wetu ndio hivyo tena. Umeahidiwa mambo fulani hivi labda kwenye kurekodi EP, lakini pia kwenye kuja kusoma. Hii labda inakaaje kwanza kwa kutuelezea kwa machache? Sitakiwi kuwa mwongeaji.
Hii ikiwezekana tuseme mwakani naweza nikaanza shule. Mwakani hapo mwezi wa kwanza. EP yenyewe EP hapo ndo sijajua, lakini ngoma zitakuwa tayari, ila EP ndo sijajua kama itatoka lini, kwa sababu hivi ambao kwa tukingali huku, kama ikiwezekana tukirudi tena ndo masuala yatakuwa vizuri zaidi.
Kitu ambacho ningetamani kukifahamu kutoka kwako kuhusiana na safari yako labda ya kuja huku, sababu inaweza ikawa kama ni nini hivi ndugu yangu?
Sababu tuseme kwanza, sababu ni shule. Nimekuja huku kwa sababu wa kunifanyia uhamisho. Uhamisho yani niwe uhuru kabisa. Na kwenye kufanya kazi nayo ipi tuseme imeshakamilika. Imeshakamilika na suni mambo yatakuwa sawa.
Kwa ngoma zote utakuwa umeshazirekodi au?
Ngoma zote tayari. Kwa ni suni tu.
Maproducer kama wangapi hivi ambao utakuwa umefanya nao kazi?
Maproducer watatu.
Kuna Stukizi na Troni na Liza.
Yes, kitu ambacho kipo mpaka sasa ni kuhusiana na maneno maneno ya watu. Asilimia kubwa watu ambao kidogo wanakuwa wanatazama mziki hapa kwetu kwa ujumla wanaaminiki sana kwenye mambo tofauti tofauti kwenye kuzungumza. Labda kipi ambacho unacho kama cha kuwaweka wazi kuhusiana labda na safari yako ya muziki ilipoanzia mpaka hapa ambapo labda itakuwa imepafikia, labda kwa kuwaweka watu wazi, Founder amerudi huku kuja kukaa au anarudi tena da kwenda kusoma na kuendeleza mambo mengine?
Mimi huku kama nilivyosema nimerudi huku ili kuja kujenga sawa ili tu nirudi kule kwenda nifanyie uhamisho wa kwenda kusoma kule. Kwa hiyo hapa ni kwa muda tu. Ni kwa muda, ikiwezekana naweza nikarudi kusoma. Ndio.
Sawa bana. Ebani, hapa ni King Villa TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi nazungumza na Founder TZ, mmoja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao waga wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Founder, nafikiri utakuwa umeshakuwa kwenye level fulani hivi na mziki hapa kwetu utakuwa unauona kwa ujumla, unaangalia vitu ambavyo vinakuwa vinaendeka kwa hapa kwetu. Kwa sasa labda Founder tumweke kwenye sehemu gani, labda stage gani, labda kwenye muziki?
Stage. Da, stage. Swali. Ndio.
Sawa, kipi labda ambacho unacho kwanza cha kuambia watu ambao wanatutazama, mashabiki zako na watu ambao pengine utakuwa na mashaka mashaka kuhusiana labda na mziki wako? Founder sasa hivi ndo amerudi kempo, amekuja kukaa, lakini pia Founder ni kama yupo kimya sana, tumsikie, atuelewi labda mambo yake yanaelekea wapi mpaka sasa.
Unajua hizi kazi blaza. Hizi kazi nilipoenda mjini nimejifunza kitu. Hizi kazi sio kwamba nimetoa hivi tena nitoe, hapana. Inabidi kusikilizia hii hapo inaendaje hii. Kama tulivyotoa Msukule vile tunasikilizia itaishia wapi? Kwa ndio mambo mengine.
Idea ya Msukule inaweza ikawa imetoka kwa nani kwanza kiuhalisia kwenye kuelekea kumalizia mambo yetu haya?
Idea Msukule imetoka kwa mwenyewe yule ambaye nimeimba naye. Ndio.
Process labda zilifanyika kivipi? Wamekucheki mara baada ya kukuona upo dau, imeanzia huko?
Imeanzia huko huko. Ndio.
Kwa maana kwamba umeanza kurekodi huku alafu baadaye ndo mkaja mkaenda kule mkashuti video.
Ndio.
Lakini pia ilivyoingia kama namba 3 on trending kwenye kuwatoa wasanii wakubwa ambao wametangulia, kipi labda ambacho unaweza ukawa umejisikia pale?
Tuseme nimejisikia vizuri maana ni kitu ambacho yaani sikuwa nakitarajia kama kinaweza kutokea vile. Kwa tuseme ilikuwa ni surprise kwangu. Ndio.
Asilimia kubwa watu ambao kidogo wanaamini kwenye muziki, lakini pia wanakuwa kama ni mashabiki wa hapa kwetu, waliamini kwamba Founder sasa hivi ndo ametoboa, labda amempika Ommy Dimpoz, maana ile Msukule, tusiseme labda Msukule, tuseme kwamba Nitatokaje ni ngoma fulani hivi ambayo imetoka kwa kipindi kimoja na wimbo wa Ommy Dimpoz, alafu wimbo wenyewe wa kwako ukawa umeenda sana, watu wakaanza kulinganisha matukio, labda Founder sasa hivi ndo kama amekuja kumshusha Ommy Dimpoz au vipi? Labda tunaizungumziaje kwa machache?
Da, mimi siwezi nikasema kama nakuja kumshusha, hapana. Kwa sababu sio wote tunafanya kitu kimoja, ilitokea tu. Waga inatokea, waga ni changamoto za kazi. Kwa hiyo kama ni hivyo ilitokea tu kama hivyo. Na imani tuzidi tu kushirikiana, Mungu atabless pia tutafika mbali.
Founder TZ aliwahi kusema kwamba anatamaniki labda kuja kufanya collab na Mondi au msanii yoyote kutoka pale WCB. Kwa upande wako mpaka sasa labda unajiona sehemu gani? Kuna ule uwezekano au imekuwaje? Kuja kufanya sasa zile collab kwenye kukamilisha ndoto zako.
Uwezekano upo. Ya, uwezekano upo. Ni watu tu wazidi kunisapoti na nyinyi media kama media mzidi kutengeneza mkono, kwa hiyo itakuwa ni sawa, ndio.
Wimbo wako ambao umeutoa ni wimbo fulani hivi ambao umekuwa mkubwa kiasi kwamba watu wengine ambao kidogo walikuwa wanauchukulia poa hawakutarajia. Tukianzia labda kwenye nyimbo kabla ya kuja kwenye hizi interviews na mambo mengine ambayo kidogo utakuwa umeahidiwa, kwa upande wako uliwahi kuhisi kwamba ule wimbo utakuja kuwa mkubwa kiasi hiko au?
Ule wimbo mimi niliamini kwa sababu ule wimbo niliuandaa, yani ilikuwa kila nikipeleka vocal kwa mablaza, dogo bado. Kwa hiyo nikasema huu wimbo nisipofanyisha hivi ambavyo natarajia, basi utakuwa umenisumbua bure yani.
Ndio.
Sawa bana. Hii hapa ni King Villa TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare leo kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Founder TZ ni mgeni wetu rasmi, tunapiga naye mastori mawili matatu kabisa kuhusiana na issue zake, aso zake, muziki wake, lakini pia kuhusiana na safari ambayo ipo kwenye muziki vile vile. Founder TZ amebadilika mambo mengi sana, ukizingatia ametoka hapa akajielekeza da penyewe Wasafi pale, moment ambayo kidogo itakuwa imekuwa ya kitofauti sana kwa watu ambao wanakuwa wanashabikia muziki hapa kwetu kwa ujumla na wasanii vile vile. Asilimia kubwa watu ambao kidogo wapo kwenye industry hapa kwetu wanaamini kwamba Founder TZ ndo amekuja kuwazima hivi kwenye muziki. Hii labda kwa upande wako kama msanii unaweza ukaizungumziaje kwa machache kwa watu ambao kidogo watakuwa wanaongeaga?
Mimi kuwazima hayo ni hapana, kwa sababu sisi wote tunafanya kazi moja, na kama tunafanya kazi moja siwezi nikawazima.
Labda siri ya Founder TZ kutoboa inaweza ikawa imetokana na nini? Labda utunzi, ujuzi, au ni kitu ambacho kipo tu kwa sababu ameimba Kiswahili?
Siri ya kutoboa, tuseme ni watu tu walivyonipokea na udogo wangu, mdogo hivi na hivi anaimba hivi. Ndio hivyo.
Sawa, kwa kumalizia labda swali la mwisho kwa upande wako wewe, kama wewe labda unarudi kwenye kuimba nyimbo za lugha huku au ndo piga huwa sasa unaenda kuleta kama kipembe hivi?
Kuimba hivyo hiyo inawezekana. Inawezekana. Ndio.
Sawa, natamani labda nikupe nafasi ya kuongea na mashabiki zako kwenye kuambia watu ambao kidogo walikuwa na mashaka mashaka, kitu kama na iko tu.
Ya, mimi nawapenda sana. Ya, si mwingine ni Founder TZ mwenyewe huyu hapa. Mimi cha kuambia tu nawapenda sana na ningeomba tu tuzidi kushirikiana, tushikane mkono. Na imani mambo yatakuwa vizuri, na EP nimewaletea vitu vizuri, na imani tu suni mtaona. Nawapenda sana na tuchangize, tutie mkono kwenye EP yangu, nitafurahi sana katika, nitafurahi sana.
Sawa bana. Ebani, hapa ni King Villa TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Chance Kivuruge, lakini pia nilikuwa napiga mastori mawili matatu tu machache na Founder TZ ambaye kidogo nitakuwa nimempata ki emergency. So mimi sina mengi ya kuzungumza, endelea kutufuatilia. Bye.